So sisi tunasema hivi ya kwamba we are saying no to finance bill. If you pass that finance bill, then you will know the madness of Oriati bill. You will know the madness of wananchi. Thank you very much.
Abdullahi Yusuf Omosi Jakababa, 1 hour. Nitaenda kwa mada direct. Mambo ya finance bill, tupende tusipende, uko Kenya itapita. Mimi Omosi kama Jakababa napinga, lakini sina uwezo
Ya kupinga
Kuna wenyewe itapita. Wewe utapinga hapa Jacaranda na hisi Soweto, kuna mtu wa Karen atasema iko sawa na anaambia free hapa ni Tuesday next week.
na mdomo yako
Oh, upende usipende, serikali ya Kenya, kama wewe ni hustler, hustler, tuliambia serikali ya hustler, mwenye anateseka ni hustler, mwenye naumia ni hustler, na hawajali, hawajali serikali ya William Samoei Ruto. Kiongea mbaya Subaru,
ama Probox
lakini wacha tuongee ukweli. Niambie sahi wa Kenya wanaumia. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa kazi. Yaani unaamka asubuhi unatafuta kazi mpaka saa 7 ya mchana. Unarudi kurudi hao pia upatikane na kanjo sel.
Na magrinami.
Na niambie ijapita. Je, ikipita? Sasa mkati ni 75 Na ijapita.
Kula reject.
Sukari kilo, unajua bei ya sukari?
Sukari hata mimi sikunywi hata chai sasa. Hata kama chai ndio sikunywi, ni supu tu.
Hii ndio maana mgoke ilifunga. So tunasema kwa serikali ya Kenya, serikali ya UDA,
Oh.
tuliambiwa vizuri, serikali ni ya wheelbarrow.
Mzee ungaja kuhaga iwe.
Wheelbarrow. Wheelbarrow.
Hasa nation.
Haya, sasa enda kwa duka. Ende ulize bei ya wheelbarrow.
Hata ya kitunguu.
Ende ulize bei ya wheelbarrow. Na hiyo ilikuwa logo ya serikali ya UDA. Sasa ulipigia Raila Amolo Odinga kura, unaumia. Ulipigia William Samoei Ruto, unaumia zaidi. Au kupiga kura, unaumia zaidi. So sisi wote wa Kenya tunaumia, lakini wacha tuongee ukweli. Sasa hii nasikia watu wa Mount Kenya, oh, Raila tuende maandamano, oh, baba tutete. Endeni maandamano nyinyi,
Waanze waanze
muende maandamano, muanze kwenda lakini leo tukienda maandamano, watu wa Mount Kenya mbele.
Hawa jamaa ndio wanachukua nini, wanaenda wanaandika vitu zingine.
Raundi tukienda maandamano, Baba Raila Amolo Odinga tunasema hivi, raundi tukienda maandamano, Mount Kenya mbele, Rift Valley
mbele,
Wakamba, Wakisii, sisi Wajaluo nyuma.
mbele, mbele.
Waluya mkubwa kabisa.
Kwa nini nasema hivi? Mwai Kibaki alikuwa kuongozi, akawacha Uhuru Muigai Kenyatta. Angalia penye aliwacha Kenya. Uhuru akawachia William Samoei Ruto. Sasa ukitembea kila mahali unaona mtu anaongea peke yake.
Hata mama anauza mboga amenyamaza tu hapo hivi.
Yaani uenda wazimu ni wengi, lakini sio kupenda kwao, ni gharama iko juu na mambo ya finance bill ijapita. Je, ikipita sisi wote wa Kenya tutakuwa uenda wazimu.
Number 3.
Ati ukiongea mbaya, Mr. Speaker, siwache nimalizie ya Nuru tafadhali. Nikiongea mambo ya Honorable Nuru Okanga, leo mchana tumekuwa kotini, na mimi nilijua Nuru Okanga ni mtoto wa Sule.
Form 1, term 1, class 8. Form 1, term 1. Hiyo ni class 8.
Class 8.
Ati Nuru Okanga amezuliwa, amezuliwa. Kuongea Kiswahili, amezuliwa.
Amezuiliwa.
Ati mtoto, yani serikali ya Kenya, mtoto wa shule Nuru Okanga amezuliwa.
Amezuiliwa.
Amezuliwa, mimi Mjaluo bwana.
Amezuiliwa kwa kinyozi.
Amezuliwa ali on Tuesday.
Amezuiliwa.
Kwa kinyozi akienda kunyolewa.
So mimi nasema hivi, Nuru Okanga mtoto yake ni mgonjwa, ako Kenyatta.
Bibi, bibi
Bibi yake ni mgonjwa, ako Mama Lucy. Nuru Okanga ako cell. Chukueni mpaka watoto muweke cell.
wote.
Kila mtu ako na shida. Bibi Okanga ako ndani, mtoto ni mgonjwa.
Bibi yako, mtoto wako Kenyatta.
Enda kama unafikiria danganya, enda Kenyatta third floor, utapata venye mtoto anakaa, tumbo imefura. Bibi ya Nuru ni mgonjwa, na siku moja Nuru Okanga alikuwa analipa 10,000 na ni mtoto wa shule.
Mpaka Makende.
Niambie saa hii ako ndani. So Honorable Raila Amolo Odinga, baba,
One pin.
tunataka tuambie serikali ya Kenya ndio usike mtu muulize kwanza, ndio mpige pingu. Mimi nakuweka sel, lakini je, nyuma ikuaje?
Ni kama wanne mimi, alafu Kibikiuli.
Muulize kwanza.
Time.
Sasa nimalize. Nimalize na ule rafiki yangu. Mimi naongea tu kidogo tu na namaliza.
Nani ako na simu yako? Nipe simu ni
Sana.
Oh.